Bismillahi rrahmani rrahim. Ahlan bikum wa marhaban. Allahumma zidna ilma wa faqihna fi ddin. Amin ya rabbi. Ndugu Waislam, tukiwa katika barnamiji Fahamu Dini Yako, hadithi ya Daraqutni na Baihaqi an Anas, na riwaya nyingine an Jabir, na riwaya nyingine an Aisha radhiyallahu anha, wasema: kunna ya maashara sahabati rasulillah nusafiru maa rasulillahi fi Ramadhan. Hadithi yaelezea na Aisha asema kwamba tulikuwa twasafiri pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam na maswahaba katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Minna almuqsir wa minna almutimmu, kati yetu kukawa kuna wenye kukusuru swala, yani swala raka nne wakiswali raka mbili, na kuna kati yetu alikuwa akitimiza kiswali raka nne. Wa minna almuftir wa minna swaim, asema na kulikuwa na kati yetu walokula katika mwezi wa Ramadhani na kuna kati yetu wameendelea na somu yao. Kwa hivyo makundi yakawa ni mawili katika kundi lilosafiri pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kati yao kuna walokusuru swala na kuna kati yao walikuwa wakitimiza raka nne, na kuna kati yao walifunga na kuna kati yao walikula. Aendelea atuambia, la yaibu almuftiru ala swaimu wala almuqsiru ala almutim, hamwaibishi. La yaibu swaimu ala almuftir wala almutimmu ala almuqsir. Atuelezea, atuambia kwamba hakuna anayemwaibisha mwenzake. Yule alofunga hamwaibishi yule ambaye hakufunga, yule alotimiza swala raka nne hamwaibishi yule ambaye kwamba alokusuru. Hapa twapata funzo kubwa kutokana kwa hadithi kama hii, kuonesha kwamba lau masala yako na ikhtiyar, lau masala yako na choice, basi haina haja kuaibishana. Lau masala yako na ikhtilafu, rai zimekhtalifiana, haina haja ya kuchukiana wala ya kutukanana. Wewe umefuata rai hiyo na mimi nimefuata rai hiyo. La yaibu swaimu ala almuftir wala almuftir ala swaim, wala yaibu almuqimmu mutimmu ala almuqsir wala almuqsir ala almutim. Masahaba hawa walikuwa makundi mawili, kundi linaswali raka nne na kundi linaswali raka mbili. Kundi limefunga, kundi halikufunga. Hakuna anayemwaibisha mwenzake, hakuna anayemwambia mwenzake kwamba wewe imani yako ni dhaifu. Hakuna anayemwaibisha mwenzake. Hapa tumepata mafunzo kutoka kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika Sunanu Daraqutni asema an Aisha radhiyallahu anha qalat, asema amwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, sumtu wa aftarta atmamtu wa qasarta. Na Aisha amwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, amwambia sumtu, mimi nimefunga, wa aftarta, wewe umekula, atmamtu, mimi nimetimiza, nilikuwa nikiswali raka nne katika hiyo safari, wakaswarta, wewe umepunguza ukawaswali raka mbili. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposikia maneno kama haya, je, alimkaripia na Aisha? Lau ingekuwa ni mashekhe wa siku hizi, basi ungemkaripia mke wako ukamwambia, mimi shekhe mzima, kwa nini hunifuati? Kwa nini hufuati nalolifanya mimi? Mimi mume wako.
Lakini angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam amwambia nini na Aisha? Amwambia faqala laha ahsanti ya Aisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam neno alimwambia umefanya uzuri ewe nana Aisha. Hapa napo tupata funzo kubwa kutoka katika hadithi hii kuonesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anafurahia wakati wa mwanaadam, maadamu masala yako na ikhtilaf, maadamu kuna choice, ukategua choice yako mwenyewe. Na Aisha hakwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla hajafunga akamwambia, ya Rasulullah, nifunge ama nisifunge? La. Ama nikusuru nisikusuru? La. Ametukua uamuzi wake mwenyewe, maadamu kuna mambo, kuna choice, ametukua uamuzi lile alitakalo yeye. Kwa hivyo ndugu Waislam, hapa tumeona mafunzo makubwa kwamba maswahaba walikuwa hawakhtalifiani ile rai ama lile jambo ambalo kwamba aliona limenasibiana na yeye kwa dhurufu zake, yaliweza kulifanya sawa alifanye. Mwenzake naye pia amefuata rai nyingine, naye ni sawa. Walikuwa hawaibishiani wala hawatukanani wala hawakoseani. Ndugu Waislam, tukiingia kwenye mada yetu, masala tunaoendelea nayo ni masala mambo ya kufuturisha, na tukiangalia rai za wanavyuoni na kukhtalifiana kwao. Tukiangalia sehemu ya kwanza ni sehemu ambayo kwamba ni ya yule ambaye kwamba anaitaka kuumika. Maana kuumika ni kutoa damu chafu. Sasa wakati wa Ramadhani, mchana wa Ramadhani ukawa unataka kuumika, kutoa damu yako chafu. Je, saumu yako iko sawa ama saumu yako imevunjika, huna saumu? Rai mbili kutoka kwa wanavyuoni wetu. Rai ya kwanza ni rai ya kutoka chuo cha Hanbali cha Imamu Ahmad bin Hanbali. Wao wasema yule ambaye kwamba atakayeumika, iwe ni wakati wa mchana, yule muumika, mwenye kuumika na mwenye kuumikwa, wote saumu yao imevunjika, hawana saumu. Mwenye kuumika na mwenye kuumika wote wawili hao saumu yao imevunjika, hawana saumu. Dalili yao ni nini? Hao wanaosema kwamba mwenye kuumika na mwenye kuumikwa saumu yao imevunjika lau wataumika wakati wa mchana wa Ramadhani. Sikiza dalili yao. Dalili yao ni hadithi rawahu Ahmad an Shaddad ibn Aus, asema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam marra ala albaqii fawajada rajulan yahtajimu. Asema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alipita Baqi' akakuta mtu yahtajimu, anaumika. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema ihtajama aftara hajimu wal mahjum. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kwamba ameshafuturu alhajimu wal mahjum, mwenye kuumika na yule mwenye kuumikwa. Kwa hivyo chuo cha Hanbali wao dalili yao ni hiyo, wasema kwamba angalia, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ihtajama alhaji aftara alhajim wal mahjum. Hii ndiyo dalili ya kutoka chuo cha Imamu Ahmad bin Hanbal, ndio wakasema kwamba mwenye kuumika na mwenye kuumika saumu yao imevunjika. Tuangalie rai ya pili ambayo ni rai ya Jamhurul Fuqaha. Jamhurul Fuqaha wao wasema la, saumu yake iko sawa, kwa nini imevunjika? Dalili yao nini? Dalili yao ni hadithi iliyoko kwenye Sahihi al-Bukhari an Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, asema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ihtajama wa huwa muhrimun wahtajama wa huwa swaimun. Hadithi ya Abdullah ibn Abbas asema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliumika wa huwa muhrimun, na yeye katika ihramu, wahtajama, na akaumika wa huwa swaimun, na yeye amefunga. Kwa hivyo hii ni dalili kuonesha kwamba saumu yake, saumu ya mtu mwenye kuumika iko sawa.
Na dalili nyingine ambayo ni ya Jamhurul Fuqaha ni ile hadith ambayo kwamba ya Tirmidhi an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qal, asema thalathu la yufattirna as-saim, vitu vitatu havivunji swaumu. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kwamba vitu vitatu la yufattirna swaim, havivunji swaumu. Kitu cha kwanza alhijamu, ni kuumika. Kwa hivyo hii dalili ya pili ya kuonesha kwamba kuumika hakuvunji swaumu yako. Na kisha dalili nyingine ni Abdullah ibn Abbas, maneno yake anayosema alfitru mimma yadkhulu la mimma yakhruju. Abdullah ibn Abbas asema kwamba jambo la kufuturisha ama kitu cha kufuturisha, mimma yadkhulu ni kile kinachoingia, la mimma yakhruju, sio kinachotoka. Na kuumika ni kwamba watoa ile damu chafu yatoka nje. Kwa hivyo kwa vipi ivunje swaumu? Kwa hivyo Imamu Ahmad bin Hanbal wao wanasema kwamba kuumika inavunja swaumu. Jamhurul fuqaha wao wasema la, haivunji swaumu. Hawa wako na dalili zao na hawa wako na dalili zao. Twende kwenye masala ya pili. Masala ya pili ni ya yule ambaye kwamba wakati wa usiku wa Ramadhani amemwingilia mke wake. Baada ya kumwingilia mke wake akaona uvivu kuoga janaba mpaka imeingia asubuhi hajaoga janaba. Je, somu yake iko sawa ama somu yake imevunjika, hana somu mtu kama huyo siku hiyo? Rai mbili kutoka kwa wanavyuoni wetu. Rai ya kwanza ni rai ambayo kwamba wao wanasema kwamba yule ambaye kwamba alomuingilia mke wake wakati wa usiku na mpaka ikapita alfajiri ama asubuhi akawa hajaoga janaba, basi somu yake imevunjika, ni lazima aoge janaba kabla ya alfajiri, awe ashaoga janaba. Wanaosema hivyo ni kina nani? Ni as-sahabiyu al-jalil Hudhaifa ibn al-Yamani na Abu Huraira na Salim bin Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab. Huyu ni mjukuu wa Umar ibn al-Khattab, naye ni mwanachuoni mkubwa huyu. Na kisha Ishaq ibn Rahwiya na Taus ibn Kisan. Taus ibn Kisan huyu ni mmoja katika tabiina wakubwa na wanavyuoni. Wao wanasema kwamba yule ambaye kwamba ataamka na janaba hana swaumu mtu kama huyo. Sasa tusikize dalili zao, lazima tujue dalili, sio mtu akwambie kitu hakifai bila kutolea dalili. Ni lazima umuulize, nipe dalili ili moyo wangu ukinae, ili moyo wangu uridhike. Moyo wangu umeridhika sawa, haukuridhika nitakwambia nipe rai nyingine. Hivyo ndio inavyotakikana. Kwa hivyo tusikize dalili zao hawa wanaosema kwamba mwanamke mume ama mke watakapoinuka na janaba wakati wa asubuhi hawakuoga wakati wa usiku, kwamba somo yao imevunjika. Dalili yao nini? Dalili yao ni hadithi iliyoko kwenye Bukhari ambayo kwamba an Abi Huraira radhiyallahu anhu, hadithi ya Abi Huraira asema kwamba suila nabiyu sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa an rajulin yastayqidhu junuban, aliulizwa Mtume kwa yule mtu ambaye kwamba anainuka hali ya kuwa yuko na janaba, yani akainuka asubuhi ya Ramadhani hali ya kuwa yuko na janaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu akasema, la sauma lahu, hana swaumu. La sauma lahu, huyo hana swaumu. Na kwenye riwaya kana yaamuruhu bilfitri, kwenye riwaya nyingine asema alikuwa akiamrisha bilfitri ili afuturu, yani afungue saumu yake, yani hakufunga mtu kama huyo. Hadithi nyingine ni rawahu Tirmidhi, hadithi ya Tirmidhi nao yasema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, man asbaha junuban la sauma lahu, yule mwenye kuinuka hali ya kuwa yuko na janaba hana swaumu mtu kama huyo. Na katika riwaya nyingine fala yasumu, yani asifunge.
Hizi ndio dalili za hawa wanaosema kwamba lazima uoge janaba kabla ya alfajiri. Jamhurul fuqaha wasema la, waweza hata ukaamka asubuhi ukaoga janaba lako asubuhi na saumu yako iko sawa bila wasiwasi wowote. Wanaosema hivyo nani? Jamhurul fuqaha. Sasa tuwasikize dalili yao jamhurul fuqaha. Huku tumesikia hadithi ya Bukhari na ya Tirmidhi. Sasa tuwasikize na wao dalili yao nini? Jamhurul fuqaha wasema na sisi pia dalili yetu tunayo katika Sahihi al-Bukhari na Muslim, hadithi inayosema an Aisha na ya Ummu Salama pia wasema nashhadu ala rasulillah, yani twashuhudilia kwa mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshikie, annahu kana yastayqidhu junuban, kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiamka asubuhi akiwa na janaba, min jima'in, kutokana na kuingiliana na wake zake, la min ihtilami, sio kwa kuota, wayutimma saumahu, na yatimiza saumu yake. Hii ni dalili ya jamhurul fuqaha kwamba na Aisha na Ummu Salama wasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiinuka asubuhi na janaba na akioga asubuhi na akitimiza saumu yake. Kwa hivyo rai ya kwanza yatuambia saumu yako imevunjika. Rai ya pili yatuambia kwamba la, saumu yako. Tukiangalia masala ya tatu ni masala ya yule mwenye kujitapisha makusudi wakati wa mchana wa Ramadhani. Ukajitapisha makusudi, je, saumu yako iko sawa ama saumu yako imeshavunjika? Rai mbili nao kutoka kwa wanavyuoni wetu. Jamhurul fuqaha wao wasema lau utajitapisha makusudi basi saumu yako imevunjika, huna saumu tena wewe. Lau utatapika wakati wa mchana ukajitapisha makusudi, sio yamekushinda matapishi, la makusudi umejitapisha, somu yako huna somu wewe. Dalili yao ni hadithi rawahu Tirmidhi an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala. Dalili yao ni hadithi iliyotolewa na Tirmidhi an Abi Huraira asema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man dhara'ahu alqayyu, man dhara'ahu alqayy, yule ambaye kwamba atashindwa na matapishi, yani roho ikakuchafuka mara ghafla, matapishi akakushinda, umeazuia lakini akakushinda ukatapika. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema mtu kama huyo falaisa alayhi qadha, hana kulipa, aendelee na somu yake kama kawaida. Waman istaqa falyaqdhi, na yule ambaye kwamba atajitapisha makusudi, falyaqdhi, huyo atalipa somu yake. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yule mwenye kutapika, yani matapishi yamemshinda yakamtoka ghafla bila kuweza kujizuia, huyo somu yake aendelee na somu yake, hakuna wasiwasi. Lakini yule mwenye kujitapisha makusudi, somu yake huyo ni lazima alipe. Wanaosema hivi ni jamhurul fuqaha, na hii ndiyo dalili yao, hadithi ya Tirmidhi an Abi Huraira. Twende rai ya pili nayo. Rai ya pili wao wasema la, somu yake huyo iko sawa, hata kama atajitapisha makusudi, somu yake iko sawa, hana neno, aendelee na somu yake kama kawaida. Nani alosema hivyo? Alisoma hivyo mmoja wao ni Taus ibn Kisan. Taus ibn Kisan ni moja katika tabiina wakubwa na wanavyuoni. Huyo ndio alosema kwamba yule mwenye kutapika, kujitapisha maksudi, somu yake iko sawa. Tuangalie naye dalili yake ni nini? Dalili yake asema ni hadithi iliyoko kwa Tirmidhi, pia iliyoko kwa Sunanu Tirmidhi, an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam thalathu la yufattirna as-saim. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba vitu vitatu havivunji swaumu. Cha kwanza alhijamu, ni kuumika. Cha pili alqai, ni matapishi. Matapishi hayavunji swaumu kulingana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walihtilamu, na yule mwenye kuota wakati wa mchana.
Kwa hivyo vitu vitatu hivi Taus ibn Kisan asema hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kwamba matapishi hayavunji swaumu. Jamhurul fuqaha wao wasema la, hii alqai makusudio yake ni kwa yule ambaye kwamba atakayeshindwa na matapishi. Kwa ile hadithi ya kwanza man dharaahu alqai, ndio hiyo, lakini sio kwa yule mwenye kujitapisha. Ile ni jitihadi na huyu amejitihadi, lazima tuheshimu jitihadi zao. Rai ya kwanza jamhurul fuqaha wasema mwenye kujitapisha makusudi somo yake imevunjika, wanao dalili, na Taus ibn Kisan naye anao dalili ambayo ni katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam pia. Kwa hivyo una haki kufuata rai yoyote katika hizi rai za wanavyuoni, na yoyote rai utakayofuata iko sawa, kwa sababu wote wako na dalili zao ambao ni dalili shar'i zilizo katika sheria zinazotakikanwa. Kwa hivyo ndugu Waislam, wa ila huna wa ila liqa'in akhar bimashiatillah, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.